Wanajeshi wa majini kutoka Marekani wametoa msaada wa vitabu, vifaa vya masomo na vya michezo kusaidia maktaba ya Karirisang katika kaunti ya Nandi. Msaada huo unatarajiwa kuwafaidi wanafunzi wengi hasa wakati huu wa likizo ya Krismasi.
Shangwe na vigelegele tafadhali.
Huu ni wimbo wa kuelezea furaha ambayo imedhihirika kwa wenyeji wa kijiji cha Karirisang, kaunti ya Nandi, baada ya balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle McCarter kutembelea maktaba hii.
Reading is so important. Reading will allow you to see the rest of the world. And reading will give you a picture of where you will go someday. And so the United States wants to be the best friend Kenya could ever have.
Kulingana na rais wa vijana kaunti ya Nandi Bwana Nicholas Kibet, maktaba hiyo ilijengwa ili kuboresha elimu katika sehemu hii baada ya vijana wengi kuacha shule kwa sababu mbalimbali.
Actually, the idea of this library is to reduce the school dropout rate, which has gone high in this area. Also, it is to make this place accessible, or make reading material accessible to the children to encourage the reading culture for this community. This library is important to children from humble background, as it provides a conducive learning environment with readily available materials and the librarian who is here to guide them.
This library will go many generations down. The reason I say that is because these books opens up imagination, gives knowledge that equal gives every child here opportunity.
Watu mbalimbali wakiwemo watoto, vijana na hata kina mama huja hapa kujifunza mengi au kukidhi kiu ya elimu. Kando na msaada wa vitabu na vifaa vya masomo kutoka jeshi la majini Marekani, wanafunzi wachanga walipata fursa ya kusomewa hadithi na Victoria McCarter, mkewe balozi huyo. Baada ya kuboresha maktaba hii, wenyeji Nandi sasa wanataka maktaba kama haya yaweze kuboreshwa katika maeneo mbalimbali kwenye kaunti ya Nandi. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Karirisang, kaunti ya Nandi.